Twenzetu, twenzetu, twenzetu.
Tayari?
Eh.
Ya, karibuni ndugu waandishi wa habari kwenye mkutano wetu mfupi ambao una mambo ama kujikita zaidi kuelekea kwenye mchezo wetu unaofuata wa Ligi Kuu Tanzania Bara dhidi ya JKT. Ya, kimsingi mechi yetu inayofuata ni dhidi ya JKT, mechi ambayo itachezwa tarehe 18 pale pale kunako uwanja wa CCM Kirumba. Mechi ni saa 10 kamili za jioni. Mazingira tulionao sio mazingira mazuri, sehemu tuliopo sio sehemu nzuri, inatubidi kupigana kuhakikisha tunatoka hapa tulipo kwenda kwenye mazingira mengine. Na hilo ili kuweza kufanikiwa ni umoja ambao unatakiwa kuwepo kati ya mashabiki, benchi la ufundi, wachezaji pamoja na uongozi. Na hilo tunamshukuru Mwenyezi Mungu na viongozi wetu wanafanya kila kitu kuhakikisha mambo yanakwenda sawa sawa. Sasa kubwa kabisa ambalo tumekutania hapa ni kuambiana mambo mawili kuelekea kwenye huo mchezo dhidi ya JKT Tanzania. Kwanza niwaambie ni mechi ambayo tunaitaka na sisi rasmi kama klabu ya Pamba Jiji mechi tunacheza. Kwa maana hiyo mechi ipo tarehe 18, mechi ipo na tunakwenda kucheza. Kwa tuambie mashabiki na wapenzi wa klabu ya Pamba Jiji, sisi kama klabu tumejiandaa vizuri kuhakikisha yale ambayo yanatakiwa kufanyika ili mechi ikachezwe yanaendelea kufanyika. Rai yetu kwao ni kuwaomba sasa jitihada ambazo zinafanywa na uongozi wetu kuanzia kwa mlezi wetu Mheshimiwa mkuu wetu wa mkoa, CEO wetu Juma Leti, mwenyekiti wetu Biko Kotecha, Mheshimiwa Meya na viongozi wengine wote kwenye club. Hizi juhudi zote wanazozifanya ni kuhakikisha wana Mwanza na wanapamba wanapata burudani. Niwaambie viingilio kuelekea kwenye mchezo huu wa tarehe 18 ni viingilio rafiki kabisa, na ni viingilio ambavyo uongozi wetu ulikaa ukatafakari kwa kina kwamba hizi mechi za mwisho hususan mchezo unaofuata wa JKT ni mechi ambayo ni ngumu, ni mechi ambayo tunahitaji kweli kweli. Waliona ni vyema na busara kuwapunguzia mzigo mashabiki wetu. Ingependeza hata wangeweza kuruhusiwa wakaingia bure, lakini kwa taratibu na kanuni ambazo zipo, yako mambo ya kufanya kuweza kutokea hilo ambalo watu wengi wangetamani liwepo. Sasa ni rasmi, viongozi wetu kwa huruma na upendo wamenipa mwongozo huu ufuatao. Kama club tunasema viingilio kuelekea kwenye mchezo dhidi ya JKT Tanzania, VIP zote ni shilingi 5,000 ya Kitanzania. Lakini kunako mzunguko ambako tunaamini watu wengi ndio huwa tunakaa kule, kiingilio kitakuwa ni shilingi 500 pekee ya Kitanzania. Hapa ni kwa wale ambao wana N-card. Kwa hiyo ukiwa una N-card, maana yake ukifika pale mlangoni ukiwa na N-card unatoa shilingi hiyo 500, unapewa tiketi yako unaenda kuingia kiwanjani. Ikiwa hauna N-card, maana yake utatakiwa kutafuta shilingi 2000 ya N-card alafu na shilingi 500 ya kiingilio. Ila kwa wale ambao wana N-card wanaenda wanatoa N-card yao pale, wanalipa, wanatoa shilingi 500, wanapewa risiti ile ya malipo, wanaenda uwanjani kwenda kuenjoy. Inawezekana ni kiingilio kidogo kwa hadhi ya mchezo, kwa hadhi ya wachezaji ambao tuko nao, lakini lengo kubwa kwa sasa kwenye mechi zetu zilizosalia sio swala la pesa. Pamoja na changamoto ambazo vilabu wanakumbana navyo, lakini kiukweli viongozi wetu wanapambana kuhakikisha haya mambo mengine yanatimia. Ndio maana wakasema tunawapunguzia mzigo mashabiki na wapenzi wa klabu yetu, waje kwa viingilio rafiki, waje waisapoti timu. Litakuwa jambo la ajabu, litakuwa jambo la fedheha kwa aina ya viingilio kama hivi, tarehe 18 unabakia nyumbani unasubiria kutizama mechi kwenye TV. Tumetoa uhuru huo na kiwango hicho cha pesa ili wote twende pale kunako uwanja wa CCM Kirumba tuangalie namna ambavyo vijana wakiwa wanapambana kuhakikisha alama tatu zinapatikana. Timu inaendelea na maandalizi vizuri, benchi la ufundi liko sawa sawa na wachezaji wanapambana na wameshaweka nia kuhakikisha alama tatu zinapatikana kwenye mechi dhidi ya JKT Tanzania. Kauli mbiu kuelekea kwenye mchezo dhidi ya JKT Tanzania ilipaswa iwe ni kauli mbiu kwenye mchezo huo tu, lakini kwenye michezo yote miwili ambayo tumesaliwa nao dhidi ya JKT pamoja na KMC, kauli mbiu ambayo tutatembea nayo ni tunamaliza kibabe. Kwa hiyo ndio kauli mbiu ambayo ipo kuanzia sasa hivi mpaka kuelekea kwenye mechi ya JKT na mechi ya KMC.
Tunamaliza kibabe. Tunamaliza kibabe ni kauli mbiu ambayo iko wazi na kila mtu anaifahamu, na sababu iko wazi tu. Tulipo ili tuweze kubakia salama ni kushinda mechi zetu, na hatuwezi kushinda mechi zetu kama hatujafanya mipango mingine kuhakikisha alama tatu zinapatikana. Kwa ndio maana tunaamini kwa ubora wa timu yetu, kwa ubora wa benchi la ufundi, kwa kila ambacho anakifanya uongozi, tunaamini tutamaliza kibabe. Tukutane CCM Kirumba tarehe 18 mwezi wa 6 kwenda kuhakikisha alama tatu zinabakia hapa hapa kunako uwanja wa CCM Kirumba. Mechi ya kwanza walipata sare kule kwao. Hii ni mechi nyingine ambayo wanatakiwa kutujibu ile sare pia na wao kule Mbweni waliipataje. Kwa hiyo tusitumie nguvu kubwa sana, watu waendelee kujiandaa. Mpango kazi mwingine wa namna ambavyo watu watashangilia nini tutautoa, na kuanzia tutaanza kuzungumza vitu mbalimbali kuelekea kwenye hiyo mechi, tuoneshe kweli tuko tayari kuelekea kwenye mchezo dhidi ya JKT Tanzania. Kama kuna mtu ana swali.